Baada ya kuweka wazi kuwa atapigana kufa kupona katika mabunge yote mawili pamoja na mahakama, naibu rais alifika katika bunge la kitaifa akiwa amejihami na baadhi ya mawakili kujitetea kwa makosa 11 yanayomkabili.
Now His Excellency the Deputy President is in the chamber and he is accompanied, I believe, by his legal team.
Na bila kupoteza wakati, naibu rais alitumia takriban muda wa saa 2 kujieleza kabla ya wabunge kufanya uamuzi wa kihistoria. Gachagua akianza kwa kujitetea kutokana na madai ya ufisadi yaliyoibuliwa hasa kuhusu kampuni ya Shobika na ile ya Olive Garden. Gachagua akidokeza kuwa mali ile kama ya Olive Garden ilikuwa ni ya ndugu yake ila sasa haimiliki.
The allegations that I own the Olive Garden Hotel is false. The truth is that Olive Garden Hotel used to belong to my deceased brother, the late Honorable James Nderitu Gachagua, and therefore has never been my property.
Mbali na ufisadi, matamshi yake ya shareholding ikirejea kumwandama katika hoja hiyo. Hata hivyo, naibu rais akisisitiza kuwa usemi wake haukuwa wa kumaanisha kuwa maeneo fulani kunyimwa maendeleo, kwani bunge la kitaifa ndiyo huwa wanatekeleza swala la kuhakikisha kila eneo linapata maendeleo.
I heard this morning an honorable member saying that the deputy president said the people of Ukambani will not get resources because they did not vote for Kenya Kwanza government. That is not true. The deputy president of the Republic of Kenya does not allocate resources. Resources for the development of the Republic of Kenya are appropriated by the National Assembly of Kenya.
Kuhusu jinsi amekuwa akiwashambulia maafisa wakuu serikalini, naibu rais alisema kuwa alifuata nyayo za Rais Ruto alipokuwa anamkosoa mkurugenzi mkuu wa ujasusi Noordin Haji.
Rigathi Gachagua has learned his job from his boss, that public officers must be called to order when they fell short of expectation. And I never saw anybody bring William Ruto here for impeachment.
Lakini hata baada ya kujitetea vikali dhidi ya makosa hayo, wabunge hawakusikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Wabunge 281 wakapiga kura ya kuunga mkono hoja hiyo, huku 44 wakipinga.
Nays 44. The ayes 281.
Na baada ya bunge la kitaifa kumbandua, sasa naibu rais anategea bunge la seneti kumnusuru kwa kudinda kuidhinisha kubanduliwa kwake, la sivyo atalazimika kuelekea mahakamani baada ya zoezi hilo. James Mwangi, Undugu TV.